Nimefurahi sana kuonana na baba zangu hapa. Huu ni umoja wa majeshi pamoja na tumeongozana na wake wa maskari waliovaa t-shirt za bluu. Nyosheni mkono wake wa maskari. Mama zangu, baba zangu, sisi wote hapa tumekuja kuwasalimia. Wiki hii ni wiki ya maadhimisho ya mwanamke. Wanaosali Moravian Lutherani imeanza leo tarehe 6, si ndio? Watu wako makanisani wamevaa nguo nyeupe. Jumapili tunaadhimisha Wakristo, au sio? Sijui kwa Waislamu kama nao wana sikukuu ya wanawake, lakini madhehebu yote ya Kikristo leo ni sikukuu ya wanawake dunia nzima. Sasa na sisi wafanyakazi ambao sasa tuko kwa kanisani, sasa tunasali, lakini saizi na sisi tunaadhimisha siku nzima. Sasa tukaona twende hospitali. Mbona tunaenda mara nyingi? Twende magerezani. Kule kuna majambazi tena wengine waliwapiga wazee wetu. Twende wapi? Kufagia barabarani. Twende wapi? Kwa watoto yatima tulienda mwaka jana. Basi tulivyokaa na wenzetu wote hao mnaoona hapa wamevaa uniform nao kina mama wakasema tukawaone, tukawaketa mapapi wetu. Amina. Wetu kwa kuwaga kugu. Kiama kiao kuliko majengo. Kwa hiyo wengine inawezekana wameenda kwingine, vyama viko vingi, Wambalali wameenda mbali, lakini sisi wa mjini tukasema tukaone wazazi wetu. Hawa wazazi wetu ndio waliotusomesha. Wake watu naona wamevaa nguo hawa wote ni wasomi. Mliuza gongo hapa. Kangara. Huyu kasomesha. Hao wote ni watoto wenu. Mwana wa nino kwako.
Kweli tumejawa na furaha kubwa sana. Sasa ningesema tangu tumeanzisha umoja huu wa Tumaini la Wazee jiji la Mbeya, ni mara ya kwanza kufikiwa na majeshi yaliyoko mkoa wa Mbeya. Tunasema Mungu abariki sana. Mzee mmoja hapa ndani amesema leo hii vibaka wamekimbia wako kuko vichochoroni kwa kuwaona ninyi, kumbe wamefurahi. Wanajua leo hii kuna amani huku. Tunasema Mungu abariki, kumbe mmetuletea amani kubwa sana. Na hiki mlichokileta, mimi nasema waheshimiwa, msije mkasema ni kidogo. Kwetu sisi wazee tunasema ni kingi sana. Na sisi wote tumetokea katika nyanza mbalimbali, na ninajua wote tumepitia katika swala la ukulima. Tunapanda mbegu moja, lakini hiyo mbegu ikiota inakuwa na muhindi moja ambao nakuwa kwenye gunzi lile kunakuwa na mahindi mengi, sivyo? Basi hiki mlichokileta msije mkasema ni kichache, ni kingi sana kwetu sisi wazee. Haya mafuta mimi nitapaka kwa mwezi, hamjaniokoa, mmetuokoa sana. Kwa hiyo tunasema Mungu abariki sana pale mlipochota, apate kuwazidishia. Na sisi kama wazee tunatoa amani kwenu iwe nzuri, shetani aepuke asiingie katika safari yenu na katika mioyo yenu. Asante sana.
Kwa majina anaitwa mrakibu msaidizi wa polisi Janet Agre Masangano, nina ratibu dawati la jinsia na watoto, niko ofisi ya kamanda. Niseme tu tukiwa katika maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, kwa mwaka huu sisi kama jeshi la polisi, lakini pia kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tuliona kwamba tushirikishe wanawake wenzetu katika kuhakikisha kwamba tunaazimisha maadhimisho haya pamoja. Hivyo Tuliwashirikisha na kama mnavyoona tuko nao hapa, vyombo vyote vya ulinzi na usalama wanawake tuko hapa kwa ajili ya kuwaona wazee au tuseme vijana wanaoishi katika kata hii ya Majengo. Tunawaita vijana kwa sababu hata wao pia walikuwa kama sisi, na niseme kwamba tukio hili wamelipokea vizuri sana na wametoa pongezi nyingi sana kwa jeshi la polisi, lakini pia especially kwa makamanda wote wa vyombo vya ulinzi na usalama.
Tumepokea ugeni siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 3 2020. Tumepokea ugeni wa wanawake kutoka majeshi yote yaliyoko mkoa wa Mbeya, majeshi ya uhamiaji, polisi, zimamoto, jeshi la wananchi na majeshi yote yaliyoko hapa jiji la Mbeya.
Jamani, njoo tukusanyike hapa.
Kwa hiyo tumepokea misaada ambayo wametupatia chumvi, sabuni, mafuta. Kwa kweli tumepokea kwa furaha na tumepokea kwa moyo mkunjufu. Kama mwakilishi wa kata ya Majengo niseme kwamba pale alipotoa Mungu awabariki na azidi kuwazidishia. Asante.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.